Jeshi kubwa, jeshi kubwa, lakini siwadanganyi. Ni kweli wanawake jeshi kubwa, lakini asilimia kubwa ya madisasta na matatizo yanayoendelea kwenye taifa hili wanawake. Hatutoendelea kanisa kunyamaza eti kufumbia macho eti wanawake wanawake. Kwani wakurugenzi wa haya mataasisi sio wanawake? Wengi wanawake. Tuna video nyingi zaidi ya 100, zaidi ya 550 zinafanyika kitchen party, send off. Wanawake wanacheza, wanaalika mashoga, eti ndo wanaenda kutunza vyombo na pesa kwenye sherehe ya kitchen party ya mtoto wako. Kesho mtoto wako akilia mme wake ni shoga kwenye ndoa, utamlaumu nani? Leo inafikia stage tunaona Dar es Salaam sherehe za wanawake nyingi wanaalika mashoga, wanatunza kwenye kitchen party za watoto zao. Ukiuliza wanasema wanatunza sana kuliko hata wanawake. Unathamini vyombo, unathamini visenti kuliko future ya mtoto wako. Mwingine anaweza akaguna hapa, najua hapa kuna wanawake wanasema ndio maana nasema ngoja niwaulize swali. Kwani aliyemshawishi Adamu kula tunda ni nani? Wafilisti walimtumia nani kumlaghai Samson? Oh my God. Haki sawa, haki sawa imetuletea matatizo 50-50. Haki sawa imetusababishia usagaji. Wasagaji si ndio wanajiona kwamba wana uwezo wa kukaa kwenye nafasi za wanaume? Mungu hakuwa mpumbavu kumuumba mwanaume wa kwanza, binadamu wa kwanza mwanaume Adamu, alafu mwanamke akamfanya msaidizi. Mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume ni mwanaume tu, atabaki kuwa mwanaume. Hata kama una kipato kuliko mume wako, mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni kiongozi, ni kichwa cha familia. Na haya matabia mnayaiga, mnayaleta mpaka makanisani.